Wakosoaji wanaompinga Manji kukodi Yanga wanasema mwenyekiti huyo amewauzia mbuzi kwenye kiroba, kwani hekari 712 alizowakabidhi zina mgogoro. Wanasema Manji amewapa eneo hilo lenye utata ili kuwahadaa wana Yanga wamkodishe timu kiulaini.
Eneo unaongea Geza Royal ni eka 712 ambayo tulinunua kutoka shirika inaitwa LART. Hati yake ipo jina yangu ya kampuni yangu tuseme. Na ile sehemu unajua ni kama watu wanavamiana nini na nini. Nadhani nakumbuka 2006 serikali ilisema hakuna ya kuendeleza Kigamboni mpaka wapate ramani mpya. Nadhani nakumbuka 2006 mpaka 2010, 15 sorry, walisimamisha uendeshaji ya maendeleo ya Kigamboni. Hata ulikuwa kwa hati hazipatikani, ilikuwa ni hakuna building permit mpaka ile ramani mpya itoke.
Manji amewataka wanachama wasiogope kuhudhuria mkutano wa Oktoba 23 na wale wanaompinga watapewa ulinzi na nafasi ya kutoa mawazo yao.
Usiogope kikao. Kikao ni haki ya Yanga. Haki ya wanayanga ni kukaa ni kikao zao, lakini ukiwa mwanachama hai, kama hujalipa ada mwezi 6 kwa mfululizo, unajua katiba ya Yanga inasema ni itabidi uombe tena wanachama chako. Naomba wale ambao hawajalipa ada mwezi 6 kwa mfululizo waende kwenye tawi zao tena uombe wanachama ile uwahi kwenye kikao ya Jumapili, kwa sababu watu tunayoongea inaweza kuleta mfumo ya mabadiliko, alafu ukikosa ile nafasi ya kuongea baada ya maamuzi kutokea, halafu ukienda kwenye vyombo vya habari kesho yake kuongea, ni itakuwa ushachelewa.
Kuhusu mzee Akilimali, Manji anasema mzee huyo hajalipia kadi yake ya wanachama kwa zaidi ya miezi 6, hivyo kwa mujibu wa katiba ya Yanga si mwanachama halali. Hili ni eneo la Kaunda ambalo ndipo mkutano huo utafanyika. Cha umuhimu ni kuomba Mungu mvua isinyeshe, kwani eneo hili hujaa maji. Na huu ndio ujumbe ambao Manji amemtumia mzee Akilimali kuelekea mkutano mkuu wa Yanga.
Basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, sije peke yake.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.